iPhone ndio smartphone bora kuliko zote kwa ajili ya mtoto wako. Ewe mzazi, mlezi, usimnyime iPhone mtoto wako kwa hofu ya kutokujua mtoto anafanya nini kwenye iPhone yake. Kupitia family sharing, mzazi anaweza kumonita kila kitu mtoto anachofanya kwenye iPhone, kama vile application ambazo mtoto anaweza kutumia au kudownload, lakini pia mitandao anayotumia na kadhalika. Kufungua account kwa ajili ya mtoto, fanya hivi. Kwanza, ukifungua settings, tap pale kwenye neno family, kisha gusa juu kidogo pale kwenye add button. Sasa hapa utaanza kumtengenezea mtoto account. Andika majina na tarehe ya kuzaliwa ya mtoto na uguse kwenye verify you are an adult. Sasa utamfungulia mtoto wako Apple ID, utatumia email address yake na pia utamtengenezea password kwa ajili ya Apple ID. Then utachagua namba ya simu ambayo Apple watatuma code zote pale. By default namba ya kwanza itakuwa ni namba yako wewe mzazi. Ukiona page ya screen time, gusa continue. Hapa iPhone itakupa suggestions au mapendekezo ya maudhui ya huyu mtoto kulingana na umri jinsi ulivyomsajili. Unaweza ukakubali mapendekezo haya au ukachagua kuseti wewe mwenyewe maudhui kwa ajili ya mtoto wako, kama vile aina ya picha na videos ambazo mtoto anaweza kutazama. Tap pale kwenye turn on app and web activity ili kucontrol mitandao ambayo mtoto anaweza kutembelea. Unaweza pia kuset ni muda gani mtoto awe ana uwezo wa kutumia hii iPhone. Pamoja na hayo yote, akaunti ya mtoto kwa ajili ya Apple itakutumia wewe mzazi location ya mtoto wako muda wote anapokuwa anatumia ile iPhone. Mwisho kabisa, iPhone itakuomba utengeneze passcode kwa ajili ya hizi settings zote. Yaani ina maana mtu akitaka kubadilisha kitu chochote ulicho set, ina maana awe na hiyo passcode ambayo utakuwa nayo wewe mwenyewe. Wewe mzazi, fika iStore leo ili uweze kumchukulia mtoto wako iPhone ya kwake mwenyewe. Hakuna haja ya kusubiri. Karibu iStore upate amani ya moyo